Kwa majina naitwa Nuru Okanga. Kijana wa Kakamega County. Kijana wa Kakamega County, Matungu constituency, Kholera Ward, Majaliwa Mwenyezi Mungu, aspirant wa 2027 acting MCA. Mr. Speaker, kwa bunge la mwananchi tunafundishana siasa ile ambayo mimi sijui, najua mwenye ako pale nje ajui, na yenye najua, na yenye yule anajua mimi sijui. Mr. Speaker, wenye tu umesema lazima tujipange. Tusipojipanga tutapangwa, na mpende msipende, msipojipanga gavana wa Nairobi atakuwa Mkikuyu, na ni Mkikuyu already. Kwa sababu gani Mr. Speaker nasema atakuwa Mkikuyu? Ile mesi wa Kikuyu wameona kwa biashara zao hapa Nairobi, hawawezi kupiga kura nje na watakubali kura yao ikuwe rejected. Hiyo mkae mkijua, Mkikuyu anapiganga kura na interest fulani, awe tajiri asikuwe tajiri, yeye anajuanga mtu wangu akiwa pale juu, mimi niko hapo. Na ile siku sisi watu wa Western na Nyanza tutajua maana ya uongozi, tutakuwa tunapiga kura block. Hatujui maana ya kura, hatujui maana ya uongozi. Ndio maana baba akienda kuvote tunamfuata sisi wote, tunamsindikiza kwa boma na tunaenda kukunywa chai kwa mahoteli tukiangalia TV. Tunangojea atangazwe na hujapiga kura. Unataka atangazwe aje na wewe hujavote? Alafu wewe ndio mtu mmoja unakuja kwa media kusema baba yetu ameibiwa na yako hayuko hapo. Wameiba ya nani? Wameiba ya nani na wewe hujampea? Mr. Speaker, mimi wakati hii election niliamka saa 8. Kwanza nilienda nikaangalia nitakuwa room gani, letter gani. Mr. Speaker, when I'm speak, give me a time. I don't have a need question. Please.
Mr. Speaker, may I, Mr. Speaker, may I know? So, nauliza member mbunge, nauliza mbunge mwenye ako kwa floor amesema Mount Kenya itatoa mtu akuwe president, akuwe nini, akuwe governor ya Nairobi. Swali yangu kwa member mwenye ako floor. Oh, watu wa Mount Kenya Nairobi wako wangapi wenye maregister na hapa Nairobi kupeleka mtu na kabila yenye baki wote pia wako na kabila kuna ngapi? Ndio swali yangu.
Mr. Speaker, I think Omosha angaliangi server ya IEBC. Nataka nikuambie hapa Wakikuyu ndio wengi wanafuatwa na Mluhya hapa Nairobi County. Mkikuyu ndiye anaongoza kwa kura. Ako na zaidi ya kura 200,000, zaidi 200,000 votes hapa Nairobi. Anafuatwa na Mluhya. Unaona? Nimesema Mr. Speaker, ameniuliza swali nimemjibu. Mluhya ndio wa pili, Mkikuyu ndio wa kwanza. And Mr. Speaker, lazima tuelezane ukweli ya kwamba watu wa Gema au watu wa Kikuyu nani, hao watu wa Mount Kenya hao venye wameona hii Nairobi venye imekaa na venye Kenya imekaa, hawawezi kubali kuingia kwa mesi, hawawezi hata kidogo. Mr. Speaker, mimi najua siasa ikianza mtaona ile kitu hamjaiona. Mnaona huyu Gachagua mnasema ati ni wa Munyoro huyu, atako na siasa ya ushago, mtashangaa. Huyu ndio dawa ya Ruto. Gachagua nani? Nyamaza hapo nje. Nyamaza hapo. Nyamaza hapo. Mr. Speaker, mimi naongea kama Nuru Okanga.
Wewe Nino, tulia hapo.
Kuna hapa watu wa Bungoma hapa, mnyamaze hapo hivi. Hii kelele ni watu wa Bungoma. Tulie hapo hivi. Order, order hapo.
Mr. Speaker, nikiendelea na pointi yangu, wakati Gachagua alikuwa deputy president, alikuwa anaongea tu hiyo mambo ya mlima, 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 akaimpichiwa, ameenda. Mnataka sahi Gachagua aongelee wakina nani kama si kutetea watu wake? Siasa ni interest. Mtu wenu akiwa pale juu anaweka pale numbers ninaongea, mdomo haiongeangi. Wale wakina Musalia, Musalia saa hii ni prime minister ambaye ni ghost worker. Ushaisikia kwa Musalia ameita Waluhya wamekunywa chai? Umeshaisikia? Wewe kwa akili yako jiulize, umeshaiona homecoming ya Musalia Mudavadi? Umeshaiona homecoming ya Wetangula? Tumeona juzi Oparanya alipewa, tukaona homecoming yake, kwa sababu ni kiongozi ambaye anapenda watu wake. Mr. Speaker, mimi nataka kuambia bila kudanganya, bila siasa ya ukabila haiwezi isha Kenya, iwezi. Kama matajiri ndio watakuwa wanaungana, siasa ya ukabila hii Nairobi haitaisha, na sisi watu wa chini ndio tutazidi kuumia, Mr. Speaker, kwa sababu wale watu ni matajiri, tunafuata matajiri. Siku gani sisi pia tutaambia watoto wa matajiri watufate? Kama lazima tujitume. Mr. Gachagua anapoongea yeye ako na uchungu, na watu wa Mount Kenya pia wako na uchungu. Kusema ukweli, mtu mwenye alifanya Ruto akaingia Mount Kenya na kichwa yote na akadeliver kwa kura ni Rigathi Gachagua. Ni Rigathi Gachagua. Mr. Speaker,
Order, order, wewe. Wewe, kuna leo bana, watu wa Bungoma hapa. Mwache kelele, na kuna hapa watu wa Kisii. Watu wa Bungoma na Kisii, mwache kelele, tulieni. Kuna tulieni kwa. Ache, alafu wewe bwana, msifanye hata nyinyi ni wa brand.
Mr. Speaker, nataka nipatie Okanga information. Mr. Okanga, William Ruto aliwin Mount Kenya wakati alisaidia Uhuru Kenyatta. William Ruto ndiye ameweka Rigathi Gachagua mahali yako. Watu wa Mount Kenya walikuwa wamekataa Gachagua atakuwa deputy president. William Ruto alilazimisha Gachagua kukuwa, hata William Ruto angechagua Nyoro, bana alikuwa asha win Mount Kenya. Kwa hivyo kusema hata Gachagua kama hangekuwa kwa siasa, tayari kura za Mount Kenya zilikuwa zishaonekana ni za Ruto. So hakuna mahali Gachagua amesaidia Ruto kupata kura Mount Kenya. Ruto ndiye amemsaidia kuwa deputy president wa Kenya. Hadi nitakana amshukuru kwa sababu amemweka juu ya siasa. Asante.
Mr. Speaker, kwa hiyo tu mwalimu, Ruto ni muoga. Kwa sababu gani? Kura ilipigwa mara ngapi? Mara tatu ya kutafuta deputy president, na Kindiki alikuwa anashinda. Kwa nini yeye mwenyewe alichoose Gachagua? Gachagua alikuwa na pesa. Siasa ni pesa, siasa si mdomo. Siasa is about money. Kama huna pesa utawekwa kando. Gachagua pesa yake ndio imemweka hapo juu, pesa yake. Na ndio unaona Mr. Speaker, unaona Ruto mmoja aliambia Gachagua ampee 2 billion aresign. Gachagua akakataa. Mr. Speaker, ani out of line. Najua njaa itakusumbua, utakuja uongee yako. Sawa? Wewe utakuja uongee ukweli yako hapa. Unasikia? Utakuja uongee ukweli yako hapa. Wacha mimi niongee uongo. Sawa? Nyinyi ndio mnapiga kelele, ndio maana ninakaa hapa. Mr. Speaker, Siasa tunachambua siasa ya akili, tuache kuchambua siasa ya kifua, tuache kuchambua siasa ya uprimitive. Tuchambue siasa tukijua mahali siasa imefika katika nchi yetu ya Kenya ni very tricky. Unaweza shtukia asubuhi huyo baba unashinda ukisema hawezi ungane na Gachagua, umkute wako na Mombasa na Gachagua asubuhi wameungana. Nikimalizia Mr. Speaker,
Mr. Speaker, time.
nataka niongee mambo ya 2027, mambo ya president. Mr. Speaker, kwa siasa lazima ulipe ndio uongee, au utakuja ulipe. Mr. Speaker, mambo ya president ya 2027, venye mimi naona baba mwenye alisema na consult watu wake, hatujakataa. Wewe tembea, chukua maoni, lakini Mr. Speaker, enough is enough. Punda imechoka. 2027 hata kama Ruto ni president, mimi nawajua hapa, hata kama Ruto ni president, kuna kura inaweza pigwa, huwezi ipa, na sio Kalonzo atatoa Ruto wala huyo Matiang'i, ni wananchi watatoa Ruto. Wananchi ndio wamechoka na hii maisha. Mr. Speaker, nikisummarize, leo nimekuwa hapa kwa maaskari hapa kwa koti hapa nini sio Makadara, Milimani. Mr. Speaker, nimekuja kugundua kumbe hao maaskari hata wanakujanga hapa tukiongea wanafurahianga sana zile vitu tunaongea hapa. Kama askari anaweza nionyesha payslip, askari anakula zaidi ya 120,000. Huyo askari pesa yake imekatwa plus loni ameachiwa 1500 kwa payslip. 1500. Mr. Speaker, hata wakati wa Uhuru walikuwa wanakopa. Sasa waambie wanyamaze.
Wewe tulia hapa, kama uko na issue inua mkono. Kama uko na swali inua mkono. Kim, wewe Kim. Bwana mtulie hapo bwana. Wewe, usande. Wewe oda hapo.
Asante sana Mr. Speaker, acha nataka nimalize ili wenzangu pia waongee. Mr. Speaker, hao maaskari ni mandugu zetu na pia wamefinywa. Hao maaskari hata wakati wa Uhuru Kenyatta wanasema walikuwa wanakopa loan, lakini hakuna siku askari amebaki na 1500 kwa payslip. So Mr. Speaker, mimi nawashua in 2027 William Samoei Ruto, na ukiona Edwin Sifuna ameongea, baba ndiye ameongea. 2027 wameniambia nionye Ruto 2027 ndio saa hii Ruto amebadilisha docket ile ya nani alikuwa Kindiki, akaweka mkale mwenzake ili 2027 akipiga oda yule anafanya venye Ruto anataka. Lakini sisi tuko tayari, tutakabiliana na Ruto omuntu kumuntu, tutapambana na Ruto one on one. Mimi kama Nuru Okanga nikimalizia saa hii, Mungu ashuke hapa venye tuko hapa sasa. Wewe ni Mungu, mimi ni Nuru Okanga, uniulize chagua vitu ngapi, usapoti Ruto ama ukufe saa hii.
Na kuambia niue saa hii.